Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoguswa kusogeza huduma mbalimbali kwa wananchi. Na hapa najielekeza tu katika hili ambalo limewaleta wageni wetu kutoka huko mbali, lakini linalohusu mbolea. Mfumo wa serikali kuleta mbolea ya ruzuku kwa wananchi umeanza katika huu msimu tunaomaliza sasa, yani kuanzia mwaka jana. Na kweli kuna changamoto kadhaa ambazo zimetokea mwaka jana, lakini tunakwenda kuona mabadiliko mwaka huu, kwa maana serikali imeona mapungufu yalikuwa wapi na sasa inakwenda kuboresha. Kwa mfano, kwa ujio huu wa kwenu leo nimeambiwa kwamba sasa TFC wanapanga kuleta hiyo mbolea karibu kwa wananchi, ili hawa mawakala sasa waliokuwa wanapata shida sana kutuletea mbolea kwa wakati, basi wasiwe na umbali mrefu wa kuchukua mbolea hizo. Ni kweli kwamba katika huu msimu uliopita, kutokana na changamoto hii ya upatikanaji wa mbolea kwa wakati na mawakala kuwa wachache, wananchi walipata usumbufu kiasi, na wengine walikuwa wanachukua mpaka siku 3 bado hajapata mbolea. Lakini hii ambayo serikali inakwenda sasa kusogeza huduma mpaka kwenye eneo la kata, itawaondolea usumbufu wananchi na wananchi watafurahi sana. Na niendelee tu kupongeza huduma hii na niwashauri wananchi waendelee kuhuisha data zao, kwa maana kwamba mwaka jana alikuwa na eneo la kiasi gani, mwaka huu anakusudia kulima kiasi gani, ili takwimu ziwe sahihi, serikali isije ikajikuta imeleta mzigo wa mbolea kumbe haukutakiwa kwenda huku, alafu tunakuwa tumewapunja labda wananchi wa sehemu nyingine. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwa wananchi, wajitokeze, watoe takwimu sahihi kulingana na ukubwa wa maeneo wanaokusudia kulima kwa mwaka huu.
Nimekuwa nikisaidiana na mratibu wa pembejeo wilaya katika usimamizi mzima wa zoezi hili la usajili wa wakulima katika daftari la wakulima upande wa mbolea za ruzuku. Msimu uliopita kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo zilijitokeza. Na moja kati ya changamoto zilizojitokeza hasa ulikuwa ni muda mfupi, kulikuwa na mambo mengi ya kufanya kwa wakati mfupi. Mfano muda wa kupeleka madaftari katika vijiji na maeneo husika, lakini kulikuwa na muda maalum kwamba pengine baada ya kipindi hiki zoezi hili liwe limekamilika, ambapo lile zoezi lilifanyika kwa haraka sana na matokeo yake kulikuwa na mapungufu kwa baadhi ya majina kurudiwa kwa ajili ya uhakiki kwa sababu ilifanyika kwa haraka. Lakini changamoto hiyo nikiangalia kwa msimu huu sasa, naona tumeanza mapema huu mwezi wa 6, na ninaamini sasa tutasajili kwa taratibu na kwa uhakika zaidi. Yale makosa ya kukosea majina kujirudia, ninaamini hayatajitokeza. Lakini pia changamoto nyingine iliyojitokeza ni baadhi ya wakulima waliopata huduma hii ya ruzuku kuja baadaye kudai tena kwamba angehitaji zaidi, alisajili eneo dogo labda eka 2, lakini alihitaji aongeze tena. Sasa kwa wakati huo mfumo hauruhusu tena kusajili mara mbili kwa msimu mmoja. Sasa kwa kipindi hiki sasa naona hii inatatuliwa kwa njia hii ya uboreshaji au uhuishaji wa daftari hili la wakulima. Kwa hiyo ninaona changamoto karibu zote sasa zitatatuliwa katika msimu huu.